Wakati macho na masikio ya Watanzania wengi yakisubiri kwa hamu kubwa kuiona bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2023/24 ikisomwa bungeni na waziri mwenye dhamana na wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda, je, itakuwa na suluhu ya changamoto zilizopo? Hatimaye HakiElimu kupitia mkurugenzi mtendaji Dr. John Kalage wameitaka serikali kuongeza bajeti ya sekta ya elimu sambamba na utekelezwaji wa mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu, ndiyo itakuwa mwarobaini wa changamoto zilizopo katika sekta hiyo.
Zote ambazo nimezizungumza, hatuwezi kuongeza madarasa kama hatuna bajeti ya kutosha. Hatuwezi kuajiri walimu wa kutosha kama hatuna bajeti ya kutosha. Hatuwezi kununua vifaa vinavyohitajika kama hatuna bajeti ya kutosha. Hatuwezi kuongeza mafunzo ya walimu kazini kama hatuna bajeti ya kutosha. Na kwa uchambuzi wetu umeonyesha kwamba Tanzania kwa takriban miaka 5 tumekuwa tukitenga bajeti ambayo iko chini ya kiwango kilichokubaliwa kimataifa. Katika mkutano wa Incheon kule Korea mwaka 2015 ilipendekezwa kwamba serikali za Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara zinahitaji kuwekeza takriban 20% ya bajeti yake ya mwaka kwenye sekta ya elimu ili kuweza kuondoa changamoto zilizoko na kuweza kutekeleza elimu kwa ufanisi. Sasa sisi kiwango tulichokuwa tukiwekeza kwa miaka hiyo ukikiangalia ni asilimia wastani wa asilimia takriban 14 tu kwa miaka hiyo mitano. Sasa hili ni changamoto. Sisi tunaiomba serikali iweze kujaribu kuangalia namna ya kuweza kutekeleza hivi viwango vilivyopendekezwa kimataifa ambavyo na sisi kama taifa tumeridhia. Kwa mfano, niwape mfano nikichambua kidogo kwenye hiyo. Kwa mfano, mwaka jana bajeti ya mwaka 2022 na 23, bajeti kuu ya serikali ilikuwa ni trilioni 41.4. Bajeti ya sekta ya elimu ilikuwa ni trilioni 5.6. Lakini kama tungekuwa tunawekeza 20%, tungepaswa kuwekeza shilingi za Kitanzania trilioni 8.2, ambacho ndicho kiwango kinachokubalika kimataifa. Lakini pia miaka miwili iliyopita serikali ilizindua mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu. Sasa katika utekelezaji wa mpango huu tunaona hata huu ambao umezingatia kwa kweli vipaumbele vya msingi katika sekta ya elimu, lakini utekelezaji wake tangu mwaka wa kwanza unaonyesha upungufu katika bajeti. Kwa mfano, sasa mpango huu wa maendeleo wa sekta ya elimu wa tatu kwa mwaka wa fedha unaokuja unahitaji pesa za Kitanzania shilingi trilioni 8.1. Sasa ni ombi letu kwamba serikali basi katika huu mpango ambao tunaita conservative plan ambayo imeangalia vipaumbele vya kina vya elimu ya msingi, hebu basi tuwekeze bajeti ya kutosha hata kutekeleza mpango huu. Hata kama hatuwezi ila 20%, basi angalau tuweze kuweka bajeti ya kutekeleza mpango ambao tumeuandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo ni rai yetu kwa wabunge na kwa serikali pamoja na wabunge kuliangalia jambo hili wakati wanajadili bajeti ya sekta ya elimu na kutoa mapendekezo yao kabla bajeti ile haijapitishwa.
Kwa upande mwingine, Dr. John Kalage ameitaka serikali kuongeza jitihada za kukamilisha mapitio ya sera na mitaala katika mwaka wa fedha wa 2023/24 kwa lengo la kupata sera na mitaala iliyo bora na inayokidhi mahitaji.
Furahi sana agizo la Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita alipoingia tu madarakani alisema ni lazima tushughulike na elimu yetu. Tumechoka kuwa taifa la kulalamika. Walimu wanalalamika, watoto wanalalamika, wazazi wanalalamika kwamba watoto wetu hawapati elimu inayostahili. Na ndipo hatua mahususi zikachukuliwa na Wizara ya Elimu kupitia upya sera yetu ya elimu na mafunzo na kupitia upya mitaala yetu ili kuifanya iweze kukidhi matakwa ya utoaji wa elimu ya karne 21, lakini pia yanayokidhi mahitaji ya taifa. Sasa mchakato huu umechukua miaka miwili. Sasa unajua wakati mwingine tunaanzisha michakato haifiki mwisho. Sisi ni rai yetu, tunataka kuomba serikali kwamba hebu mchakato huu uishe basi, tuione sera yetu mpya ikoje na mitaala yetu mipya ikoje ambayo itasaidia katika utoaji wa elimu bora kwa watoto wa Kitanzania.
Akrim Kumbata, Mlimani TV.
elimu kwanza.